Naam, popote ulipo mpenzi mtazamaji, ni jioni nyingine, karibu kwenye taarifa za KTN leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 24 kwenye ule mwezi ambao watu wanasema ni mwezi mrefu zaidi wa mwaka wa Januari 2013.
Kweli kabisa.
Jina langu ni Manzu, basi karibu.
Natumai umekuwa na siku njema. Naitwa Mary Kilobi, karibu kwa taarifa zetu za KTN leo jioni.
Naam, katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia jioni hii ya siku ya Alhamisi. Wakili Mugambi akatalia cheti cha TNA licha ya malalamishi yake kutupiliwa mbali.
Na sakata ya polisi bandia yazidi kunoga. Naibu kamishna wa polisi Francis Munyamu sasa mkana Waiganjo.
I have decided to put this county before my interests.
Sitaki. Elizabeth Ongoro akataa tiketi ya ubunge wa Ruaraka huku Jimnah Mbaru akipanda mbasi.
Na majambazi waliojihami wamteka nyara na kumpora jaji anayesimamia uchunguzi wa mauaji ya Tana Delta. Karibu kwa taarifa zetu kamili. Naibu kamishna wa polisi Francis Munyamu leo alimkana polisi bandia aliyegonga vichwa vya habari huko Rift Valley Joshua Waiganjo. Munyamu ambaye alikuwa mkuu wa polisi Rift Valley kwa miaka 4 alihusishwa na sakata hiyo ya Waiganjo na mrithi wake John Mbijiwe. Mbijiwe alidai kwamba Munyamu ndiye aliyemtambulisha Waiganjo kwake. Jopo linalochunguza sakata hii ya Waiganjo lilianza vikao vyake hapa jijini Nairobi baada ya vikao vya siku 3 huko Nakuru. Aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere aliyetarajiwa kufika mbele ya jopo hilo la uchunguzi leo aliahirisha hadi kesho. Frank Otieno anatukunjulia jamvi la KTN leo Alhamisi hii na taarifa hiyo.
Kamati hiyo iliwasikiliza mashahidi sita, mmoja baada ya mwingine akimkana kabisa Joshua Waiganjo. Rogers Munene alisimamia safari ya ndege kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Lanet huko Nakuru. Alisema John Mbijiwe ndiye alipaswa kufahamu ni nani anaabiri ndege hiyo.
So, Mr. Munene, for purposes of the Baragoi trip, we can safely conclude that the PPO had authorized everybody who boarded this plane, these aircraft.
That's correct.
Mwingine kumkana Waiganjo ni naibu kamishna wa polisi Francis Munyamba, ambaye anasema kwamba akiwa afisa mkuu wa polisi huko Rift Valley hakuwahi kumuona Waiganjo.
Did you know a Mr. Joshua Waiganjo during that time?
Since I was transferred to Rift Valley, 209, 210, 211, 212, I did not know the issue of Mr. Waiganjo, madam.
You never met him, even one instance?
I never met him anywhere during my time when I was PPO Rift Valley.
We have never had such an officer because I have my records, which I've been maintaining for all those years.
Did the attendance of Mr. Waiganjo and this other gentleman who was taking photos, did the attendance in that meeting compromise the operation?
Of course, the officers were ambushed, meaning that some prior information had been received by the enemy.
So if he's not a regular police officer, will it be possible that the police will be paying his salary?
Waiganjo is not among those officers with those personal numbers, and therefore he cannot be in our payroll. He cannot be paid because he doesn't have that number.
He was always in Jago uniform, and Jago uniform are issued to people in operation. Like in Nairobi, we cannot issue any operational dress to a serving police officer.
Kamati hiyo haikuweza kubaini ni vipi Waiganjo alipata sare za polisi bila shida. Ni mojawapo ya maswali ambayo bila shaka aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere atakumbana nayo atakapofika mbele ya jopo hilo hapo kesho saa 8. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, leo ilikuwa ni ile siku ya kusikiza mizozo ya uteuzi kutoka kwa wagombezi mbalimbali chini ya jopo maalum kutoka kwa mwamvuli wa IEBC, ila idadi ya malalamishi yanaonekana kuongezeka kila dakika na kuibua swali iwapo muda huu wa siku mbili utatosha kwa maamuzi kutolewa siku ya Jumamosi. Mwanahabari wetu Lulu Hassan alifuatilia kesi hizo na kuweza kunakili yote ambayo yalisemwa.
Jopo la IEBC la kusikiza kesi za mizozo iliyoibuka baada ya uteuzi wa vyama juma lililopita leo lilianza rasmi kusikiza malalamishi ya wagombea kutoka pembe zote za nchi. Mmoja baada ya mwingine aliwasilisha malalamishi yake, lakini kulikuwa na sarakasi pale wakili wa Gichuki Mugambi, mpinzani wake Mary Wambui, alipokatalia cheti alichokabidhiwa Mugambi cha uteuzi wa kiti cha ubunge cha Othaya, akikanusha madai kwamba tayari walikuwa wameafikiana na Mary Wambui.
Is there any other nomination being revoked?
We've agreed only to that extent, and we feel that it is.
Was the other party given a certificate?
Your Honor, I believe that once we say that she is, my instructions are not.
No, I'm asking you, was the other party given a certificate that needs to be withdrawn?
TNA ilikariri kwamba ilitupilia mbali malalamishi ya Gichuki na imemkabidhi cheti cha uteuzi wa Wambui. Sasa jopo linasubiri mwafaka hapo kesho. Kesi nyingine ilimhusu Hassan Omar ambaye mlalamishi alidai kwamba alishangaa ni kwa nini Hassan alipewa tiketi ya moja kwa moja kupitia chama cha Wiper, swala ambalo lilionekana kumchanganya wakili wa mlalamishi na hakuwa na budi ili kutupilia mbali kesi hiyo. Naye Mohamed Isaac Ali aliyewania ubunge wa Kamkunji kupitia UDF aliwashangaza wengi pale alipodai kwamba mwenyekiti wa chama cha UDF Osman Hassan alijaribu kumhonga milioni 2.5 ili akiache kiti hicho ili kikabidhiwe mtu mwingine. Wakili wa UDF akikitetea chama aliyapuuza madai hayo akisema ni porojo tu, na kama anavyofahamu yeye hakuna mgombea wa ubunge wa chama cha UDF eneo la Kamkunji. Nacho kiti kilikuwa moto kwa wakili Ahmed Nasir aliyekuwa akimwakilisha mgombea mmoja wa udiwani anayepinga kuteuliwa kwa Suleiman Shahbal anayewania kiti cha ugavana wa Mombasa. Wakili huyo alikuwa na wakati mgumu kueleza ni kwa nini Shahbal anapaswa kutolewa katika kinyang'anyiro hicho, kwani kulingana na mteja wa Ahmed Nasir ni kwamba Shahbal anadaiwa kumiliki vyeti viwili, kimoja cha chama cha Wiper na UDF, ambapo ni kinyume na sheria, lakini upande wa UDF haukuweza kujitokeza kukana madai hayo. Huku jopo hili likiendelea kutatua mzozo wa uteuzi, imeibuka kwamba takriban kesi 67 zimeongezeka kinyume na matarajio ya jopo hili ya kesi 112.
I think IEBC cannot run away from its constitutional mandate to oversee the entire electoral process, which must include the nomination process.
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Chama cha TNA kimemteua Robin Achoki kuwa mgombea mwenza wa Ferdinand Waititu katika kiti cha ugavana wa Nairobi. Achoki sasa anachukua nafasi ya Millicent Omanga wa URP ambaye alikuwa anapigiwa debe hapo awali, huku wakipanga tiketi yao Nairobi.
TNA vile vile walipata pigo pale Jimnah Mbaru alipohamia chama cha APK cha Kiraitu Murungi na sasa tamenyana na Ferdinand Waititu katika nafasi ya ugavana wa Nairobi. Mbaru alishindwa na Waititu katika kura ya mchujo. Naye aliyekuwa mbunge wa Kasarani Elizabeth Ongoro amekataa tiketi ya ODM aliyokabidhiwa ya kugombea ubunge katika eneo bunge la Ruaraka. Mwanahabari Purity Mwambia na taarifa zaidi.
Ilikuwa ni siku ya mwisho kwa wagombeaji wa urais kuwasilisha maombi ya kuwania nyadhifa hiyo kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Muungano wa CORD ndio uliofika hapa siku ya leo, lakini lalama zikawa ni zile zile za wanajubilii kuwa sheria za uchaguzi ni nzito sana na huenda zikawafungia baadhi ya wagombeaji nje. Lakini walilosahau ni kuwa wao ndio waliokuwa bungeni kutunga na kupitisha sheria hiyo. Huku haya yakijiri, aliyekuwa mbunge wa Kasarani Elizabeth Ongoro leo ameonekana kuipa kisogo bodi ya uchaguzi ya ODM, Alipokariri kuwa hataki tena tiketi ya kuwania ubunge wa Ruaraka, tiketi aliyokabidhiwa na ODM baada ya kupokonywa tiketi ya uteuzi wa useneta iliyokabidhiwa aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru.
I have decided to put this county before my interests and to put the country before my interests and to put the candidature of my presidential candidate, the Prime Minister, before my interest.
Na TNA leo ilionekana kupata pigo pale mwanasiasa Jimnah Mbaru alipokihama chama hicho na kujiunga na APK ya Kiraitu Murungi, ama ukipenda Mbas. Hatua ya Mbaru inakuja baada ya kushindwa na Ferdinand Waititu katika kura mchujo. Mbaru sasa atatoana kijasho na Waititu wa TNA na Evans Kidero wa ODM. Purity Mwambia, KTN Leo.
Na tukiendelea na taarifa zetu, jaji wa mahakama kuu Grace Nzioki anayeongoza jopo linalochunguza mauaji ya Tana Delta alitekwa nyara jana usiku na ripoti ya uchunguzi wake iliyotarajiwa kutolewa hapo kesho kuibiwa. Majambazi hao walimteka nyara jaji huyo nyumbani kwake Karen na kisha kumpora vifaa kadhaa ikiwemo kipakatalishi au ukipenda laptop iliyokuwa na ripoti ya uchunguzi wa mauaji ya Tana.
Ndani ya jumba hili mwendo wa saa 3:30 jana usiku, jaji wa mahakama kuu Grace Nzioka akatekwa nyara. Ni mwenyekiti wa jopo la uchunguzi linalochunguza mauaji huko Tana. Mkononi mwake ilikuwa ni vipakatalishi ama ukipenda laptop yenye ripoti ya uchunguzi kuhusiana na mauaji ya Tana Delta, uchunguzi uliotarajiwa kufichua mbivu na mbichi kuhusiana na mauaji ya watu zaidi ya 300. Ripoti hiyo ilitarajiwa kutolewa hapo kesho. Anadai alivamiwa na majambazi 6 waliompora katika kile kinatia wasiwasi iwapo ni wizi wa kawaida au njama ya kuficha matokeo ya uchunguzi wa mauaji ya Tana Delta.
So after the gate was opened and we got in, as I was getting out of the car, I suddenly realized there was someone standing next to the door. They ordered me to get out. They ordered me to not to carry anything and walk into the house. So they walked along, took us, me, the driver, and the officer we were with to the house and ordered us to lie down. And they were demanding for money. So they took all the money we had, the money I had in my purse, my phones, and took money from each and every other member of the family, my son and the two officers.
Alielekezwa katika barabara hii kutoka nyumbani kwake na kutupwa eneo la Lenana. Wakati wa utekaji nyara alikuwa ameandamana na mmewe na dereva na mlinzi wake waliokuwa wamemleta nyumbani. Kulingana na Nzioka, sasa itabidi wa Kenya kusubiri zaidi, kwani haitowezekana kutoa ripoti ya uchunguzi wa mauaji hayo ya Tana hapo kesho.
It has almost each and everything that are built up for a long time. But of course, it's easy to recover. Maybe just one or two other days delay, but the report should be there. So we shouldn't have any cause of alarm. We'll get the report.
Ni wezi anaodai haja yao ilikuwa ni pesa na walikuwa na bunduki mbili aina ya AK-47, lakini swala ibuka ni iwapo huu ulikuwa wizi wa kawaida au kuna uhusiano na uchunguzi wa jopo hilo la mauaji ya Tana ambao walikuwa tayari kuwasilisha ripoti yao. Purity Mwambia, KTN Leo.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, inayoambatana na vipakatalishi ni kuwa maafisa wa polisi wamefanikiwa kuvipata vipakatalishi au ukipenda laptops 300 vyenye thamani ya shilingi milioni 4 ambavyo vilikuwa vimeibiwa vilipokuwa vikisafirishwa kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi kuelekea eneo la Athi River. Kwenye kisa hicho cha mwendo wa asubuhi leo, washukiwa watatu tayari walitiwa mbaroni. Inasemekana kwamba majambazi waliokuwa na bunduki walimshambulia dereva wa lori lililokuwa likisafirisha vifaa hivyo kabla ya kulielekeza lori hilo kichakani. Maafisa wa polisi wanasema kisa hicho ni cha tatu kushuhudiwa kwenye eneo hilo katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Kanisa la Katoliki katika kaunti ya Nyeri lilionekana kutoridhishwa na utoaji wa huduma Za bunge za bure za upangaji uzazi zinazotolewa na kliniki kadhaa mjini Nyeri. Kanisa hilo likishirikiana na mashirika yanayojitambulisha kama yale yanayopinga uavyaji mimba wamesema kuwa wakazi wa Nyeri wanapotoshwa kwani hawafahamishwi kuhusu madhara ya baadhi ya njia hizi za kupanga uzazi. Tunampisha mwanahabari wetu Carol Nderi kwa taarifa kamili.
Ukiyasoma maandishi yaliyoko kwenye bango hili unalazimika kuyasoma kwa mara ya pili ili kupata ufasaha. Ni bango lililoanikwa nje ya kanisa la Kikatoliki la Cathedral kaunti ya Nyeri.
There is no time when the church has said use the condom. No. But because people say, tell people what condom is, they know that is not offering them safe sex because there is no such. But tell them the failures, how it fails, and the consequences.
Na maandamano ya amani leo hii katika barabara za Nyeri yalinuiwa kuleta uhamasisho dhidi ya matumizi ya njia za upangaji uzazi. Maandamano yaliyopangwa na shirika la Human Life International likiongozwa na padre wa Kikatoliki Reverend Professor Raphael Wanjohi. Itakumbukwa kuwa kanisa la Katoliki kwa miaka na mikaka sasa limekuwa likipinga baadhi ya njia za upangaji uzazi,
Some of the artificial birth control methods that are used and that are promoted, especially by some of the promoters, are not only dangerous to health, but also they are totally against human life.
huku akielekeza kidole cha lawama kwa baadhi ya kliniki na zahanati zinazotoa huduma hizo za kupanga uzazi.
Inachukua wanawake ambao hawana ujuzi, inawafanya tubal ligation, inapatia madawa ya contraceptives. Kama unajua wanawake wengi kwanza huku upcountry hawajui madhara ya hizo contraceptives.
Uninformed girls, and the unfortunate bit is these things are being sold in chemists, in kiosks, over the counter. Hawahitaji daktari apatiane opinion.
Naam, utakubali kuwa mada hii inazua mjadala mkali, lakini mwelekeo sasa utakuwa ni upi? Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu kwenye muda usiokuwa mrefu taarifa za biashara pia zitaandamana nazo na Bibi ya Kilobi. Usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno rununu. Ina maana sawa na simu tamba. Rununu inamaanisha simu ya mkononi. Mfano katika sentensi: ninaweza kusoma barua pepe kupitia rununu yangu.
Karibu kwa habari za biashara. Ni afueni sasa kwa wafanyabiashara wa miraa baada ya serikali ya Uingereza kupuuzilia mbali pendekezo la kupiga marufuku uuzaji wa miraa katika mataifa ya Uropa kwa madai kwamba ni dawa ya kulevya. Kwa taarifa hii na nyingine za biashara, nampisha mwanahabari Victoria Amunga.
Uamuzi huu sasa utapiga jeki uuzaji wa miraa au hat katika mataifa ya kigeni, ikizingatiwa kuwa Kenya huuza takriban tani 30 za miraa jijini London kila wiki. Suala la biashara ya mmea huu katika mataifa ya Uropa limezindua mjadala kwa muda mrefu kufuatia dhana kwamba miraa ina madhara ya afya kwa anayeila. Hata hivyo, baraza la ushauri la Uingereza limekosa kupata ushahidi wowote kwa madai hayo. Kwingineko, huenda sasa visa vya wanunuzi wa magari kupoteza fedha zao kutokana na biashara hiyo vikakabiliwa. Hii ni baada ya kampuni moja ya kuuza magari nchini Japan kuanzisha huduma za kuwasaidia wale wanaonunua magari kutoka mataifa ya nje kupata magari halali. Kampuni hiyo iitwayo Carview imetenga shilingi milioni 50 kuanzisha huduma zake humu nchini. Haya yanajiri huku visa vya wanunuzi wa magari kulaghaiwa pesa zao vikizidi kuongezeka. Na katibu katika Wizara ya Mawasiliano Daktari Bitange Ndemo amevitaka vyombo vya habari kuhakikisha kwamba vinatoa data yake kwa njia inayoweza kueleweka upesi zaidi. Akizungumza kwenye warsha kuhusu mbinu za kuweka wazi data, Ndemo amesema vyombo vya habari vitaweza kuwavutia wawekezaji zaidi iwapo vitawasilisha data yake kwa njia inayoeleweka kwa haraka. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Na sasa tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.
Naam, karibu tena mtazamaji. Baada ya miaka kadhaa ya kutokuwa na ushirikiano mwema wa kidiplomasia kati ya Kenya na taifa la Somalia, Kenya sasa imechukua hatua ya kwanza kuanzisha uhusiano huo kwa kufungua ubalozi wake mjini Mogadishu katika mji mkuu wa Somalia. Balozi wa Kenya mtarajiwa Josephat Maikara tayari amewasilisha vyeti vyake kwa rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud. Rais Sheikh Mahmud alikaribisha hatua hii ya Kenya akisema itasaidia pakubwa katika kutatua masuala mengi ya kiusalama katika mipaka ya nchi hizi mbili. Uturuki ndio ilikuwa nchi ya kwanza kufungua ubalozi wake nchini Somalia miaka miwili iliyopita. Tangu hapo Libya, Iran na Misri zimefuata nyayo. Mwezi wa Oktoba 2011 majeshi ya Kenya yaliingia nchini Somalia kukabiliana na makundi ya kigaidi la Al-Shabaab. Wanamgambo wa Al-Shabaab wametishia kuwaua mateka wote raia wa Kenya katika wiki tatu zijazo iwapo serikali haitoingilia kati.
Our relation is going to be based on the Joint Commission for Cooperation, which we have already signed. And Kenya stands with Somali as the people of Somali reconstruct their future with the new government. Kenya is here to identify ourselves with the people and the government of Somali, and we will work very closely with the government within the framework of the Joint Commission for Cooperation for the mutual benefit of the citizens of the two countries.
Naona basi ni wakati wa kupata pumziko na muda usio mrefu.
Tutakuja na taarifa za biashara. Tunaarifiwa kwamba baadhi ya vilabu humu nchini viko katika maandalizi kabla ya michuano kuanza rasmi. Kwa hiyo usiende mbali. Naam, karibu tena kwenye taarifa za michezo. Klabu ya KCB haikusajili majina makubwa kama vilabu vingine vya ligi kuu humu nchini, lakini walisajili wachezaji ambao wana uzoefu katika ligi kuu. Kwa sasa kocha mpya wanabenki hao Juma Abdalla anaangazia kuhakikisha kuwa klabu ya KCB itaanza vyema msimu mpya wa ligi kuu humu nchini na kumaliza katika nafasi bora.
Timu ya KCB kwa misimu tatu iliyopita imekuwa ikianza ligi kwa kishindo, lakini wao hushindwa kuhimili kasi ya ligi kuu na mwishowe kumaliza katika nafasi isiyoridhisha. Lakini kulingana na kocha mpya Juma Abdalla Swaleh, mambo sasa yatabadilika.
Kutengeza la dawa vile tutaanzilia kwenda very much comfortable mpaka tuone kile kitu tulikuwa tumeazimia kimefika pale tunataka.
Zimesalia wiki tatu kabla kung'oa nanga kwa ligi kuu nchini, na kwa sasa timu ya KCB inatarajiwa kutegemea pakubwa uzoefu wa baadhi ya wachezaji iliyosajili, kwani baadhi yao wamekuwa wakishiriki katika vilabu pinzani vya ligi hiyo.
Makosa wachezaji wa Kenya wakisha kutengeneza majina, wakija katika timu kama hii, kitu cha kwanza wanakuwa na ignorance, wanakuwa wanafanya mazoezi kulingana vile mtu mwenyewe anataka na hawa zake.
Kocha Abdalla amekuwa akitumia mechi za kirafiki kwa muda wa mwezi mmoja kupima uwezo wa kila mchezaji na jinsi wachezaji wapya wanavyocheza pamoja na wale waliokuwepo kikosini msimu jana.
Na wachezaji wamekomaa, wanajua experience, wamekuwa in the national teams. So kitu cha kwanza nimeshukuru pia kupata hawa, yani wachezaji kabila hao katika timu ya KCB.
KCB ilimaliza katika nafasi ya 10 msimu jana ikiwa na alama 30.
Victor Ogale, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Shukran za dhati kwa kutupa fursa ya kukuarifu kile ambacho kimejiri leo yote. Mimi naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama. Kwa heri kwa sasa.
Naitwa Mary Kilobi, asante sana kwa wakati wako, uwe na usiku mwanana.